Shekhe, mawasiliano ya Nabii Musa na Mungu wake yalikuwa yani wanawasiliana katika mazingira gani?
Musa ndo kalimullah, ndio Musa ndo ameongea na Mungu ayana wazi wazi. Kwa mawasiliano ya Musa na Mungu, baadhi ya nyakati yalikuwa ya moja kwa moja, hayana Jibril, ni Mungu na Musa moja kwa moja, titi for tat wanasema, uso kwa uso, Live.
Yani live.
Lakini ulive wa kialama kama huo, unaona kama moto, alafu unaongea upata taarifa. Unaona vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo mengine baadhi alikuwa kwa Jibril, lakini mengi Musa Mungu alikuwa anaongea naye mwenyewe. Kila akitaka kuongea na Mungu anaenda Jabali Turi, pale pale mlimani anakwenda. Anaongea na Mungu pale, anarudi nazo taarifa zake. Kwa maana yule mama wa Kiyahudi alimtuma, nenda kamuulize Mungu mimi ni mtu wa wapi. Siku ya kwanza Musa akasahau akarudi. Siku ya pili Musa akasahau akarudi. Siku ya tatu Mungu akamwambia Musa, mbona ulete salamu za watu? Usimepewa salamu wewe? Akamwambia nimekumbuka Mungu. Kuna mama mmoja akaniagiza nikuulize yeye mtu wa wapi? Akamwambia yule mama mtu wa peponi. Mama akamwambia mtu wa wewe bwana umeambiwa mtu wa peponi. Musa, mimi? Mama ajikatawe. Mimi mtu wa peponi mimi haiwezekani. Kwa nini mama anasema haiwezekani? Anaanza kufumbua siri zake. Mimi bwana nimezini na mwanangu na nimezaa naye. Kwa dhambi hii, ukubwa wa dhambi hii, naenda peponi mimi. Kamuuliza vizuri tena Mungu wako. Mimi siwezi kwenda, sifikiri huyo Mungu ana namna gani? Huyu mama alikuwa na kijana wake, ana nyumba yake hivi, kila siku chumbani wanaingia wasichana na kutoka. Mama akawa na hamu, hawa wasichana humu ndani hupenda nini? Wewe mimi leo niende niangalie wanafuata nini. Mama alivyoingia ndani, alivyotulia, kijana akachelewa kurudi, akapata usingizi. Akapata usingizi, kijana aliporudi akajua demu kajileta. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Unajua majumba ya zamani yalivyo? Wale walio nyumba hata miaka ya 90 kwenda nyuma huko wanajua yale majumba ya zamani. Ukiingia ndani saa 7 ya mchana huoni kitu. Vidirisha vile kwa viko juu kule vya kupita hewa tu. Na ile walifanya kwa sababu walikuwa hawana milango madhubuti kwa sababu ya ulinzi. Kwa hiyo mama yule akashughulikiwa na huku kalala. Alivyoamka akasema sisemi. Siku mbili tatu kila akiona samaki anatapika. Ah! Nishachukua mzigo wa mwanangu. Nazaaje mimi kwenye mtaa wote niaje? Alafu wanawake wa zamani kuzini kwao ilikuwa ni jambo la aibu. Sio leo. Yule mama ikabidi ahame kwenye ule mji aende kwenye mji wa mbali na mimba yake akajigozerezee huko mpaka azae. Akajigozea akakaa huko kwa muda aliokaa mpaka akazaa mtoto, akafika mpaka muda wa kuacha kunyonya, akamwacha, akarudi kuendelea na maisha yake kama kawaida yalivyo, na watu wote hawajui kama kazaa au kafanya chochote. Yule bwana mkubwa, yule bi mkubwa anamlazimisha mwanawe aoe tangu siku alivyoona tukio lile. Mwanangu oa bwana, mama mimi nitaoa tu. Yule jana akatembea akaenda mji wa pili akapata mchumba. Kumbe mchumba ndio yule upande dada yake upande mwanawe. Umeelewa vizuri? Maana yake ikamtia mimba mama yake akazaa mtoto wa kike. Kwa hiyo upande mmoja dada yake kwa mama mmoja, upande wa pili mwanawe, kwa sababu mimba yake yeye. Mama alipopewa tunaenda kuoa mji fulani. Walipofika pale, mama nyumba unayoingia ndio nyumba aliyoacha mtoto. Kwenda kuingia kumuona bi harusi ndio yule yule mwanawe aliyezaa, na anayekuja kuoa ni mwanawe. Akamwambia mwanangu, ndoa hapa hakuna ndoa, usioe hapa, hakuna kuoa. Bwana akasema mimi sikubali baba, wewe unaniambia nioe, nishapata mke mimi naoa. Mama akaona taabu kusema. Mwisho akatoa haya, oa basi. Kwa yule kijana akamuoa dada yake.
Kwa hiyo alikuwa na nafasi hizo tatu: mwanawe, dada yake, mkewe. Na yeye akaona ile siri isijulikane, akanyamaza kimya, asiseme lolote mpaka Nabii Musa alivyokuja ndo akampa hoja yake, akamuulizie Mungu kwa huku kuficha kwake anapata nini? Akamwambia peponi. Mama huyu alivyo peponi, alipogomea kwamba siwezi kwenda peponi kwa kugundua tukio lake, ikabidi afumue ile siri. Fahata kasirrahu, akamwambia sikiliza Musa, nikwambie ukweli, wewe Mungu wako sijui kama ni Mungu wa kweli. Mimi nimezini na mwanangu kwanza, alafu wale wanangu wenyewe wameoana, na mimi nimeficha mpaka leo sijamwambia mtu. Ndio nakwambia wewe kwa mara ya kwanza, kamuulize Mungu kwa kosa hili nitaingia peponi mimi? Musa alivyoenda akamwambia Mungu, we yule mama anasema kafanya hili na yeye, wewe umesema lakini kafanya hili na hili. Akasema kuanzia leo yule mama ataenda motoni. Musa akakasirika, wewe Mungu mbona unanichanganya? Ina maana kama alizini wewe kumuona mpaka aseme mwenyewe, basi utakuwa sio Mungu. Wewe Mungu unanivuruga. Kwa nini? Akasema sikiliza, wakati amefanya dhambi ya zina nilijua mimi na yeye tu, kwa ilikuwa siri kati yangu mimi na yeye. Lakini leo kesha kwambia wewe siri yake, siku ya kiyama nikimpeleka peponi, wewe usitanilaumu mbona nampeleka peponi mtu ambaye kazini waziwazi na katangaza mwenyewe, na ndio maana leo nampeleka. Siri yako isitiri. Umefanya dhambi kwa siri, usimwahadithie mtu mwingine, usimwonyeshe hawara yako rafiki yako, hawara yako usimpeleke kwa mama yako, usimpeleke kwa mtu yoyote, jua mwenyewe tu.